Desemba 3, Desemba 4 na Desemba 5 mwaka 2023, kwa mara ya kwanza makundi tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti kwa kupitia njia za Machame, Marangu pamoja na Lemosho yalianza safari yao ya kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro ali maarufu Uhuru Peak. Miongoni mwa taasisi ambazo zimehakikisha zinaadhimisha maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika ni Bodi ya Utalii Tanzania TTB.
Kama ilivyokuwa jukumu kubwa la msingi na TTB katika kupromoti utalii katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru, watu 10 tulipanda pale mlimani, na katika bahati nzuri katika hii timu ya watu 10 wa mwisho kabisa tumeishia Kibo. Ehe, kwa kuona kabisa haikuwa kazi rahisi. Na pia tuko na mwakilishi kabisa ambaye alifika kule kileleni kwa TTB katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru. Tumepandisha bendera TTB, na kama huo msimu wa sikukuu pia tuna programu yetu ya Likizo Time katika kuhamasisha utalii, na ndio maana ilikuwa watu 10 kabisa tuenda kupanda mlima Kilimanjaro.
Miongoni mwa taasisi ambazo zimeadhimisha maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika ni taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa Tanzania PCCB.
Hii inapeleka ujumbe kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanahitaji nguvu ya pamoja ili tuweze kushinda vita hii.
Tumeamua kupeleka ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima mrefu barani Afrika, ili kuweza kupeleka ujumbe huu kwa Afrika nzima na kwa Tanzania kwa ujumla.
Unajua PCCB anapambana na nani?
Rushwa.
Hawa wanapambana na wahuni. Nataka mnielewe, sikiliza. Wahuni ndio wezi, wahuni ndio watoa rushwa, wahuni ndio wanapoka haki za watu, na taasisi pekee ambayo ndio inatakiwa kwenda kuchunguza. Unajua watu nadhani rushwa ni fedha, hongo. Rushwa ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Mtu anayefanya matumizi mabaya ya madaraka, Mwalimu Nyerere alisema huyu ni mtu ni muhuni tu. Kwa hiyo kama kuna taasisi tunatakiwa tuisaidie sana, na mimi nashukuru na nyinyi mliweka bendera yenu pale kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, tulikuwa pamoja siku ya jana asubuhi. Niwapongeze sana, niwatie moyo, msaidieni Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kupambana na rushwa.
Kwa mara ya kwanza tunaona njia tatu kwa pamoja zikipanda na wapanda mlima wa kutosha kwa pamoja, tofauti na huko nyuma tulizoea ni hapa Marangu. Pengine kwanza hili kwa nini limekuja kwa wakati huu?
Niseme tu kwamba kuanzia mwaka 2021 tulianza kuchukulia hili zoezi la kupanda mlima kwa ajili ya kusherehekea uhuru ni zoezi zito, kwa tulianza kuhamasisha sana Watanzania waje na walijitokeza kwa wingi 2021, 22 na hadi mwaka huu. Lakini tukasema basi tuendelee kuongeza ladha ya zoezi hili ili tuongeze na njia, ili hata wale waliokuwa wanakuja nyuma ambao wamependa kuja tena basi waone fungu, wapate fursa ya kuona vivutio katika njia zingine. Lakini kuna wengine wangependa kwenda kwenye njia zingine ambazo zina vivutio tofauti pia na njia ya Marangu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.